Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza kutia neno kwenye hii video ya Mama Dangote akiwa anamtengeneza Diamond Platnumz nywele. Kitu ambacho kiliweza kuzua gumzo sana na watu wakasema kwamba kama Mama Dangote anamtengeneza nywele Diamond Platnumz, kazi ya Zuchu yeye ni ipi? Kwa sababu hiyo kazi alipaswa ifanye Zuchu na sio Mama Dangote. Sasa baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameposti hii na kusema tu kwamba mama na mwana, maoni ya watu sasa hapa ndo kimbembe. Huyu anasema kumwelewa huyu mama ni mpaka uwe na mtoto wa kiume alafu uwe na huyo huyo, yani mbegu. Yani mimi namuelewa sana. Huyu anasema nipo na kuelewa pia. Mimi mpaka sasa hivi natamani anisimamie kila kitu mpaka nguo na kula na kila kitu kwa mtoto wangu. Huyu anasema mtoto kwa mama hakui, ila kuna baadhi ya vitu unamuacha afanye mwenyewe ajifunze. Wewe unakuwa mrekebishaji tu. Huyu anasema hata kama huyo ni mtoto wake wa kipekee, lakini kashaoa na hayo majukumu alipaswa ayafanye mkewe na sio mama. Huyu anasema kwamba akiwa huyo huyo ndo asioe wala asihudumiwe na mkewe, uelewa wako ni wa ajabu sana. Huyu anasema mimi namuelewa huyu mama kwa 20,000, tena nahisi huko mbeleni nitaitwa majina zaidi yake. Huyu anasema hivi Zuhura majukumu yake ni yapi sasa? Huyu anasema Zuhura majukumu yake ni kitandani. Si ndo alikuwa pia anataka hivyo. Huyu anasema ku break up chumbani, mengine hayamuhusu. Huyu anasema kwamba Zuhura kazi yake ni kubinuka. Huyu anasema kumalizia haja kaka yetu. Huyu anasema kazi yake ni kutafuta Amanda. Kazi yake ni moja tu, wewe hujui dini nasemaje? Ni ku break up down chumbani. Anasema hayo ni mapenzi tu ya mama kwa mwanae na sio vinginevyo. Huyu anasema kwani wewe anakuhusu nini? Hata kama akimsaidia. Huyu kaka anaonekana anakaa na mama yake, na sasa sijui hata huyo Zuchu anashiriki katika ndoa yake saa ngapi. Huyu anasema haya si majukumu ya Zuchu haya. Kwa sababu kwamba sasa Zuchu si alikuwa Kenya jamani, hawezi kumtengeneza. Mbona mko na mambo sana? Huyu anasema hakuna kama mama katika hii dunia. Huyu anasema kabisa sister, na hata tokea mama hachoki kwa mtoto wake. Awe na pesa asiwe na pesa, mapenzi ya mama ni ya ukweli kabisa. Mama anakuweka moyoni, baba sasa wacha tu. So huyu hapa anasema eti mama ana mapenzi ya dhati, lakini baba. Huyu anasema Mungu naomba nipe umri mrefu mimi na wamama wenzangu ili tuje kuona matunda ya watoto wetu. Mimi ni shabiki wa Alikiba ila Mondi ni moto mwingine. Huyu anasema wewe sio shabiki wewe. Hivi Zuchu huwa ana kazi gani jamani? Au hayanihusu? Huyu anasema kazi yake ni kuingiza pesa WCB. Huyu anasema kazi yake ni ku break down chumbani. Anasema kazi yake anaijua mwenyewe. Mie nimefikiria sana na inanitesa sana na kuumiza kichwa changu. Anasema yani Zuchu kazi yake ni nini? Anasema hawamfanyii vizuri mtoto wa watu. Huyu anasema ila Zuchu bwana na mengi ya kutusimulia kwenye hii ndoa yake. Huyu anasema kome kulazimisha ndoa, watu wana miiko na majambo yao, analazimisha tu. Ipo siku watakaa pamoja, ngoja nyumba imalizike. Anasema hii la kulazimisha kuonekana na furaha, kumbe ndani ya moyo una matobo ya neti, serikali iingilie kati. Anasema nafurahi ameshika funguo ya gari ya Zuchu. Huyu anasema haisaidii kitu, ilitakiwa Zuchu ndo amtengeneze nywele. Funguo za nini sasa? Huyu anasema jamani, Zuchu si alikuwa Kenya lakini kwenye mashindano ya kombe la CHAN. Anasema kwani shida ni nini? Huyu anasema nani kama mama Lion kwenye 1 na 2, mashabiki wa Mondi like hapa. Amwachie mkwewe. Sasa mwanae kashaoa jamani. Ila wabongo bwana, mlikuwa mkisema Zuchu yuko pale kama house girl. Tena leo mnauliza majukumu yake ni nini? Hivi huwa mnamchukuliaje Zuchu kwa mfano? Mtoto wa Kizanzibari hayuko kama mnavyofikiria. Huyu anasema kwamba sio Msambaa eti yule ni Mzanzibari.
Kwa sababu kwamba najiona mimi na mwanangu. Anasema nyie ambao mko bize Zuchu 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 Zuchu. Kwa hiyo mtu asimtengeneze mwanaye, hamna watoto wa kiume nyie. Huyu anasema hiye ni aibu sana. Afanye mama kama hana mke. Sasa kijana akiwa kaoa, mama ajipunguzie majukumu, anaingilia vitu visivyomhusu. So hapo unaweza kuona watu wengi ni wanazungumza kuhusu Zuchu kuingiliwa majukumu yake. Zuchu ameingiliwa nafasi yake. Zuchu watu wanaona kama Mama Dangote bwana hakufaa kufanya anachokifanya. Kuna mtu eti ana comment, sasa Zuchu kazi yake ni nini? Hajui kama ni kumtafuta Amanda. Huyu anasema woza woza woza. Huyu mama naye jamani aache kiherehere. Anasema anasemaje huyo? Anasema when you are a mama's boy. I say Mondi amependeza sana. Kapendeza hatari. Kwani Zuchu jamani yu wapi? Hii kazi yake mbona anaifanya mama mkwe? Kwa hiyo kama Zuchu kaolewa, basi mama mtu hatakiwi kumgusa mwanaye au chochote, amtazame tu kweli. Huyu anasema wakazi wa Arusha Sakina, kuna nyumba inauzwa. Okay. Haramu yako halali ya mwenzako. Anasema makubwa haya, huyu si ana mke, mambo mengine mama Dangote ampite. Huyu anasema mbona kama mama anafanya kazi ya Zuchu jamani, kwani Zuchu yuko wapi? Watu wenye nafasi kubwa mara nyingi wanayemwamini sana waga ni mama zao, maana nadra sana kushawishiwa ili udhurike mwanae, kwamba ni nadra sana kushawishiwa ili adhurike mwanae. Tambueni hilo. So huyu hapa anasema watu maarufu wenye nafasi kubwa mara nyingi watu au mtu ambaye wanamwamini sana waga ni mama, kwa sababu mama ni mara chache sana kushawishika ili mwanae adhurike. Huyu anasema kwani Zuchu jamani yuko wapi? Huyu anasema kwani hamkujua kuwa Zuchu alikuwa Kenya jamani, mbona mambo midundo?